Sisi wanashimiwi kipekee siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 10 2022 tumeitenga tarehe hii kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Tumezunguka vituo vitatu, tukianza na kituo cha chuo cha watoto wenye viziwi, tukaenda kituo cha wazee ambao wako 17, na hapa tunahitimisha zoezi letu katika nyumba ya furaha ambapo ina jumla watoto zaidi ya 70. Katika shughuli yetu nzima, watumishi ambao ni wanashimiwi waliona ni vema kurudisha furaha na kile ambacho serikali imewapa kwenye vituo mbalimbali kama ni fadhila kwao. Basi zoezi letu limehitimika hapa. Tunapenda kuwashukuru makatibu wetu wakuu, wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali kwa kuweza kutupa kibali cha kushiriki michezo hii. Kipekee wanashimiwi wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kurudisha michezo hii, na sisi tunamwahidi siku zote popote tutakapokwenda, kipekee tutatenga siku maalumu kwa ajili ya kurudisha kile serikali ambacho imetupa kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali. Gharama za fedha taslimu ambazo timu 67 zilizoshiriki michezo hii mwaka huu 2022, fedha zilikuwa ni jumla ya shilingi milioni 4,500,000 na vitu mbalimbali ambavyo vina gharama zaidi ya shilingi milioni 2.
Nyinyi wapendwa zetu, tunawashukuru na nyinyi kwa jinsi mlivyo tufikiria na Mwenyezi Mungu akawafanikisha mkaoja kutuona, na mlichotoa Mwenyezi Mungu akibarikie na aje awarudishie baba na awape uzima wa hapa duniani hata na hela.
Sisi ni wahitaji kwa kweli. Nadhani mmeona watoto wanavyoonyesha furaha yao, kama jina ya kituo ilivyo Nyumba ya Furaha, wameonyesha furaha kuonyesha kwamba mama zetu hawajaachwa peke yao. Muendelee na moyo huo, awe mtu mmoja mmoja au kikundi au kama ilivyo katika utumishi wenu.
Asanteni, asanteni sana. Mungu awabariki. Hiki mlichotoa sio kidogo, ni kikubwa. Kwa mahitaji ya kituo chetu itatupeleka mbele kidogo.